Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pap, urahisi wa maisha.
Mke wa zamani wa mwanasoka wa Morocco Achraf Hakimi anayejulikana kwa jina la Hiba Abouk ameshindwa kupata nusu ya utajiri wa mume wake huyo wa zamani baada ya mahakama kugundua kuwa hamiliki chochote licha ya kupata mamilioni ya euro akiwa na klabu ya Paris Saint-Germain na timu ya taifa ya soka ya Morocco. Hayo yamebainika baada ya uchunguzi uliofanywa wa kesi ya talaka inayoendelea mahakamani baada ya ex wake huyo kuwasilisha ombi la talaka la kuomba nusu ya mali na pesa zote anazomiliki mwanasoka huyo. Kwa mshtuko, aligundua kuwa Hakimi alikuwa amesajili mali na fedha zote kwa jina la mama yake mzazi. Inakadiriwa kuwa Hakimi ana utajiri wa euro milioni 17 ambazo ni zaidi ya shilingi bilioni 45 za Tanzania, ila mali zote zinamilikiwa na mama yake mzazi Bi Fatma. Hakimi anapokea euro milioni 1 ambayo ni zaidi ya shilingi bilioni 2.56 za Kitanzania kama mshahara, lakini ni asilimia 80 tu ambayo ni zaidi ya shilingi bilioni 1.64 za Kitanzania ya fedha hizo huwekwa kwenye akaunti ya mama yake mzazi Bi Fatma. Inakadiriwa kuwa Hakimi hana mali, magari, nyumba, vito au hata nguo kwa jina lake, kwani kila anapohitaji chochote huwa anamuomba mama yake mzazi amnunulie. Baada ya kuibuka kwa taarifa hii, maswali mengi yameibuka kwa baadhi ya watu wakitaka kufahamu undani wa wawili hao, wapi walianzia, ilikuwaje wakaachana. Kama ni wewe ni mmoja wa watu hao, basi usijali, we got you covered. Hiba mwenye asili ya Hispania na Hakimi walikutana mwaka 2018 wakati mwanasoka huyo alipokuwa akisakata kabumbu katika klabu ya Dortmund nchini Ujerumani. Na nikufahamishe kwamba mkewe huyo wa zamani ambaye ni mwigizaji amemzidi Hakimi miaka 12 na alijizolea umaarufu kupitia tamthilia ya masuala ya uhalifu huko Hispania ijulikanayo kama Mina El Principe. Wawili hao walifunga pingu za maisha mwaka 2020 kabla ya kupata mtoto wao wa kwanza mwaka huo huo, na mwaka 2022 walibarikiwa kupata mtoto wa pili. Hatua ya Hakimi kutosajili utajiri wake kwa jina lake imeonekana kupokelewa vizuri na baadhi ya watu wakimsifu na kusema ametumia hekima kufanya jambo hilo, huku wengine wakimsema vibaya ya kuwa hakumfanyia haki mrembo huyo na kwamba anastahili kupata chochote kutokana na kipindi chote ambacho wameishi kwa pamoja. Mrembo huyo ni mtu ambaye amekuwa akiaficha maisha yake binafsi na familia yake, lakini amekuwa akionekana mara kwa mara akitangaza kazi zake za sinema na vipindi vya runinga kupitia akaunti zake za mitandao ya kijamii. Kitu kingine ambacho unatakiwa kufahamu kuhusu Achraf Hakimi ni kwamba anakabiliwa na tuhuma za kumbaka msichana mmoja huko Paris, ambapo inasemekana kuwa tukio hilo lilitokea Februari 25 nyumbani kwa mchezaji huyo wakati mkewe na watoto wakiwa wamesafiri. Uchunguzi wa kesi hiyo bado unaendelea na mkewe huyo wa zamani ameonekana kuwa upande wa Achraf Hakimi licha ya vuguvugu la kesi yao inayoendelea katika mahakama.